Mambo vipi mdau wa michezo? Karibu katika Dondoo za Nyika Time, na leo tuko na part 2 ya mchezo wa kupimana nguvu kwa mikono. Ila kama ulikosa part 1 na kusi tu, jambo la muhimu la kufanya ni pitia mitandao yetu ya kijamii, utaikuta pale. Pale Instagram tunatumia jina Nyika Times, lakini Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo na wakumbusha janja wote tunasoma au kuandika vitabu kupitia app ya Kalipa. Karibu, tunaendelea tulipoishia. Mashindano mbalimbali ya kupimana nguvu kwa mkono yalianzishwa mwaka 1950. Baada ya hapo ilianzishwa michuano ya dunia inayojulikana kama WWC, na mchezo wa kwanza ulifanyika katika ukumbi wa Hermann Sans huko California mwaka 1962, na baadaye michuano hiyo ya dunia WWC ilijulikana kama Petaluma World Wrestling Championship. Mchezo huo wa kupimana nguvu ulipitia katika sehemu mbalimbali hadi kuwa mchezo kamili unaotambulika duniani. Hivyo katika maandalizi yake mwaka 1977 lilianzishwa shirikisho la mchezo huo ambao ndio linaratibu mchezo wa arm wrestling ama mchezo wa kupimana nguvu kwa mikono. Na mwaka 1997 mashindano ya kwanza yaliandaliwa na kuongozwa na John Myers Dick huko Canada. Kila mchezo haukosi mabingwa bwana, na mabingwa katika wakati huo walikuwa ni Tetsu Yamamoto kutoka Japan, Arthur na wengine wengi walikuwa wakali wa mchezo huo wa kupimana nguvu kwa wakati huo. Pia na bingwa maarufu mara zote katika mchezo wa kupimana nguvu huwezi acha kumsikia John Brink wa Marekani. Mchezo huu kwa sasa unahusisha wanaume pamoja na wanawake, na kwa mwaka 2023 bingwa kwa wanawake ni Barbour. Kila mchezo lazima uwe na zawadi zake, na katika mchezo huo arm wrestling ama mchezo wa kupimana nguvu kwa mikono, washindi hujipatia medali, kombe au donge nono la fedha. Mtazamaji wa Dondoo za Nyika Time, natumai hivi sasa umeweza kufahamu mchezo wa kupimana nguvu ni mchezo ambao unaweza kupatia mtonyo mrefu wa fedha. Cha kufanya, endelea kufuatilia michezo yetu yenye faida na yenye maarifa zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikutakia saa mzuri, kwa heri.